Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kuingia mwaka 2026. Sio kwa akili zetu, nguvu zetu wala juhudi zetu. Ni neema ya Mungu imetuwezesha kuona mwaka huu. Una kila sababu ya kufungua kinywa chako na kumwambia Mungu asante. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante kwa kunipa neema kuona mwaka huu. Ninajua ni mapenzi yako tu. Ninajua ni neema yako, ni huruma zako. Mungu ninakushukuru. Asante kwa kutuongezea mwaka mwingine. Asante kwa kutupa kipindi kingine. Najua Mungu unatupenda. Mungu nasema asante. Asante kwa yale ambayo umetuepusha nayo mwaka jana. Asante kwa yale ambayo Mungu umetulinda mwaka jana. Ninaungana Bwana na watumishi wako kusema asante Bwana. Asante kwa matendo yako makuu. Mungu umetupenda. Mungu umetupenda. Tunatambua kuna wengine wako hospitali hawajapata nafasi kama hii ya kusema asante. Kuna wengine wanapitia nyakati ngumu hawawezi hata kuongea. Wengine Bwana na ndugu zao wamefiwa na watu wa karibu, lakini Mungu hujaruhusu mabaya tupate, hujaruhusu aibu itupate, hujaruhusu uchungu tupate, hujaruhusu Bwana tusikie taarifa mbaya. Tupa neema tu Bwana. Mungu umetupendelea. Tunafungua vinywa vyetu kusema asante, asante. Mungu, hatuna neno zuri la kukwambia zaidi ya kukushukuru. Na kushukuru Mungu kwa mwaka huu, na kushukuru Mungu kwa kibali cha mwaka mwingine. Asante Mungu kwa mapenzi yako. Asante Mungu kwa kunipa neema ya uhai. Asante Mungu kwa kunilinda. Kuna wale ambao wamepoteza maisha yao kabla ya kuingia tarehe ya leo. Kuna wale ambao wamekatisha maisha yao kabla ya kuingia siku ya leo. Lakini Mungu umeturuhusu kuingia salama. Umenilinda mimi na familia yangu. Umenilinda mimi na watu wangu wa karibu. Mungu, nainua kinywa changu nasema asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Asante Bwana Yesu. Naungana na Zaburi ya 105 mstari wa kwanza. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nami nasema Bwana, fadhili zako ni za milele. Wewe ni mwema maishani mwetu. Wewe ni mwema maishani mwetu. Wewe unatosha Bwana. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Mungu ninakushukuru. Nafungua kinywa changu nikisema asante. Asante sio kwa nguvu zangu. Asante sio kwa ujanja wangu, juhudi zangu, wala sikuwekeza chochote ili kuweza kuona mwaka huu. Lakini Mungu umenipenda. Yako mengine nilikosea na kujikwaa. Mungu umenipa nafasi nyingine, umenisitiri na kunitunza. Yako mengine sikufanya vizuri mbele zako, lakini Mungu umeruhusu tu niingie mwaka huu. Najua umenipenda tu Mungu. Najua umenihurumia. Najua unaniwazia mema na kushukuru Mungu. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Sio jambo dogo, sio kitu cha kawaida. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Wengine ambao wamekosa nafasi, haina maana walikuwa wanatenda dhambi nyingi kuliko wewe. Ni neema tu ya Mungu imetusaidia kuwa hapa. Ni neema ya Mungu tu imeturuhusu kuwa hapa. Tunafungua vinywa vyetu tukisema asante Bwana. Tukisema asante Bwana. Tukisema asante Bwana, umekuwa pamoja nasi tangu mwaka jana hata kuona mwaka huu. Malango yamefunguka. Malango 2026 yamefunguka. Tunaupokea mwaka 2026. Anza kuupokea kwa imani. Anza kuupokea kwa imani. Anza kuupokea kwa imani. Upokee uwe wa kwako. Upokee uwe wa kwako. Upokee uwe wa kwako. Anza kuusemea mwaka huu umebarikiwa. Anza kuambia mwaka huu ni mwema kwako. Jitie nguvu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho wa Mungu yuko hapo. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko hapo. Uwepo wa Bwana uko pamoja nawe. Pokea, anza upya na Bwana. Biblia inasema kwamba utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Nawe pokea neema ya kumaliza mwaka na kuanza mwaka na utukufu ule ule. Pokea kibali hicho sasa. Pokea hiyo nguvu sasa. Pokea hiyo nguvu sasa. Kinywa chako kibebe maneno ya shukrani. Kinywa chako kibebe maneno ya kuutiisha mwaka na kuusemesha. Anza kupokea Januari hii. Anza kuipokea iwe ya kwako. Anza kuiombea iwe ya kwako. Iwe ya kwako kwa jina la Yesu. Iwe ya kwako kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akutie nguvu. Mungu akuwezeshe. Mungu akuwezeshe kwa jina la Yesu. Mungu tunakushukuru hata kwa ajili ya ndugu zetu. Asante hata kwa ajili ya familia zetu. Asante hata kwa ajili ya watu wa karibu kwetu. Baba, tunaupokea mwaka huu na mazuri yote. Pokea mazuri ya mwaka. Pokea baraka za mwaka. Pokea nyota ya mwaka. Pokea nyota njema ya mwaka huu. Pokea nyota njema mwaka huu. Nyota ya mwaka tunaipokea. Nyota ya mwaka tunaipokea. Nyota ya mwaka tunaipokea. Kibali cha mwaka tunakipokea. Pokea nyota ya mwaka 2026. Mwaka huu ukawe ni mzuri kwako. Ukawe ni mwaka wa wema wa Mungu. Ukawe ni mwaka wa kibali. Pokea kibali cha mwaka. Sijui ni nini, lakini nasikia nitamke kibali cha mwaka juu yako. Natamka kibali cha mwaka juu yako. Natamka kibali cha mwaka juu yako. Pokea kibali cha mwaka na kuconnect na majira yako ya mabaraka, na kuconnect na majira yako ya kuinuliwa, na kuconnect na majira yako ya kupokea taarifa njema, na kuconnect na malaika wako wa mwaka, malaika wa mwaka, malaika wa taarifa njema wawe juu yako. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe. Fungua tu kinywa chako kwa shukrani. Fungua kinywa chako ukimwambia Mungu asante. Fungua kinywa chako ukimwambia Mungu pokea utukufu. Hii ni ya kwako. Haya yote ni ya kwako Mungu, ni wewe umetenda. Hivi ulivyonipatia, hivi ulivyoniwezesha.
Ni wewe tu Mungu, hichi ulichonipa ni wewe tu Mungu. Mungu amekupa watoto, mshukuru. Mungu amekupa kazi, mshukuru. Mungu amekupa ndoa, mshukuru. Mungu amekupa elimu, mshukuru. Mungu amekupa chochote, amekupa nafasi fulani, mshukuru. Mshukuru tu, mwambie Mungu ni wewe ulifanya. Natambua ulionitendea mwaka jana, ndivyo utakavyoenda kunitendea maradufu mwaka huu. Na upokea mwaka huu na baraka zote, napokea mwaka huu na ushindi wote, na utabiria mwaka huu ukawe ni mwaka mzuri kwangu, ukawe ni mwaka mwema, ukawe ni mwaka ambao nitakumbukwa na kufutwa machozi, ukawe ni mwaka wa urejesho na kurejeshewa. Pokea neema na baraka za mwaka, pokea ushindi wa mwaka 2026. Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Nasi tunaharibu kila mipango ya shetani, navunja kila nguvu za giza, navunja kila roho za watesi wanaoinukaga, navunja kila nguvu za kichawi zinazoinuka juu ya maisha yako. Zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu, ziharibiwe kwa jina la Yesu. Mwaka ukawe ni mzuri na wa baraka kwako. Kila aliyesimama kwenye njia yako, kila anayetafuta ramani yako ya mwaka asikupate kwa jina la Yesu. Pokea ramani ya mwaka, pokea ramani ya mwaka, pokea ramani yako ya mwaka katika jina la Yesu. Kuna mahali ambapo Mungu amepakusudia kwenye maisha yetu kwamba tupakanyage, kwamba tupaende. Ili tufike hapo tunahitaji ramani, ili tusicheleweshwe, ili tusizungushwe, ili tusipige mark time kwamba tuko pale pale. Pokea ramani ya mwaka. Sijui nasema na nani, lakini kuna mtu anapokea ramani ya mwaka wako. Pokea ramani ya mwaka wako, ukapite kwenye vituo vyote vilivyo vyema, ukapite kwenye mapumziko yote yaliyo mema, ukapite kwenye maneno yote, maono na manono yote yaliyokuwa mema. Mungu akusaidie. Pokea ramani yako ya mwaka, pokea ramani yako ya mwaka, pokea ramani yako ya mwaka, pokea ramani yako ya mwaka. Kila nguvu za giza na zikemea, roho za magonjwa mwaka huu zisikupate, roho za kurudishwa nyuma zisikupate, roho za kipepo zinazokufuatilia zishindwe. Kila mizigo ambayo ulikuwa nao mwaka jana na amuru ikuachie kwa jina la Yesu. Kila kuchoka, kila maumivu na uchungu uliokuwa umekutesa mwaka jana na ukemea, toweka kwa jina la Yesu. Hakuna kuendelea mbele, tunafunga kwa kamba fupi, ubaki hapo hapo kwa jina la Yesu. Kila maonezi, kila maumivu, kila vita uliokuwa unashindwa shindwa mara kwa mara, mwaka huu ukaweze kwa jina la Yesu. Mwaka huu ukaweze, maana imeandikwa tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu, katika yeye anayetupenda. Pokea nguvu ya kuanza upya, pokea nguvu ya kuanza upya, pokea kibali cha kuanza upya, ukaanze kwa ushindi wa Mungu, ukaanze kwa nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuombea Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Wewe ni mbarikiwa, Mungu anakuwazia mema. Mwaka huu ni wa kwako. Pokea baraka za mwaka, pokea ushindi wa mwaka, upokee kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Pokea mara saba, pokea mara saba. Anza mara ya kwanza, pokea kwa jina la Yesu. Mara ya pili pokea mwaka. Mara ya tatu pokea mwaka. Mara ya nne pokea mwaka. Mara ya tano pokea mwaka. Mara ya sita pokea mwaka. Mara ya saba pokea mwaka na baraka za mwaka, malaika wa mwaka, kibali cha kifedha cha mwaka kiwe juu yako. Mungu akusaidie, wewe ni mbarikiwa. Wale malaika wanaohusika na mabadiliko ya mwaka wawe pamoja nawe. Pokea badiliko kwenye maisha yako, kwenye kila kitu. Mungu akuwezeshe, Mungu akutie nguvu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Nichukue nafasi hii kukupongeza mwanafamilia wa Maombi ni Dawa, na wewe ambaye unanifuatilia mahali popote kupitia sauti hii. Hongera kwa kuona majira mapya haya. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa kibali. Sio nguvu zetu, akili zetu wala ujanja wetu. Ni Mungu ametusaidia. Mshukuru Mungu kwa sauti yako, mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante kwa huruma zako, asante Mungu kwa mapenzi yako. Mungu ni mwaminifu kwetu, Mungu ni mwema kwetu. Mungu akubariki. Unaweza kaendelea kunifuatilia kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na mwaka mzuri uliokuwa mwema na kubarikiwa katika jina la Yesu. Amen.